Unakumbuka msimu uliopita, moja kati ya jambo ambalo lilijinyakulia umaarufu ni tunacheza na hatuchezi, mara baada ya kuwa mechi ya Yanga na Simba imeahirishwa, basi Yanga wakasema hatuwezi kucheza tena, na Simba nao wanasema bana, tunakuja kucheza. Sasa inawezekana bodi ya ligi kuu Tanzania bara isipokuwa imekaa makini msimu huu, hilo jambo likajirudia tena, na hii ni mara baada ya tetesi kuanza kuibuka kwamba Simba Sports wameomba mechi hiyo iweze kusogezwa mbele ili tu waweze kupata maandalizi kwa ajili ya mechi ambayo wanakwenda kucheza kati ya tarehe 19 na tarehe 20 ya mwezi wa 9, mechi ya klabu bingwa barani Afrika, na kuzingatia mechi ya ngao ya jamii yenyewe ambayo anakwenda kucheza na Yanga inatakiwa ichezwe hapo tarehe 16 Septemba, ikiwa ni siku 4 kabla ya mechi yao ya kimataifa kuchezwa. Jambo ambalo kwa Young Africans wao wanasema hapana, wanataka mechi ichezwe kwenye ratiba ile ile ambayo ilikuwa imepangwa, na kama itasogezwa mbele au kurudishwa nyuma, basi wao hawatoshiriki tena hiyo mechi ya ngao ya jamii. Unaona hapo sasa maanake ni kwamba huenda neno hatuchezi na neno tunacheza likaja tena kwanza kujirudia endapo bodi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara hawatokuwa makini katika kusimamia ratiba yao. Young Africans wao wameweka wazi kwamba wanahitaji kucheza mechi kama ilivyo kwenye ratiba na sio kuletewa ratiba mpya ambayo wao itakuwa sio nzuri, kwa sababu na wao pia kama Yanga wanazo ratiba zao. Kumbuka kwamba Simba ratiba yao ya mwanzoni mwanzoni inasomeka kwamba tarehe 10 ya mwezi Septemba watakwenda kuwa na Simba Day. Kwenda penyewe kutakuwa na mechi. Tarehe 16 ya mwezi huo huo ndio hiyo wanatakiwa wacheze mechi ya ufunguzi, kwa maana mechi ya ngao ya jamii na Young Africans. Na kati ya tarehe 19 na tarehe 20 wanaweza kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo watasafiri moja kwa moja kwenda Botswana kwa ajili ya kwenda kukabiliana na wapinzani wao. Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine Simba anaona kama ratiba imeshaanza kuwa tight hivi. Lakini kwa Young Africans na wao pia ni vile vile, kwa sababu na wao pia wanakwenda kucheza michezo ya kimataifa. Tarehe 12 wao ya mwezi wa 9 wanategemea kuwa na kilele cha siku ya mwananchi. Lakini vile vile tarehe 16 ndio wanatakiwa kucheza na Simba kwenye ufunguzi wa au kwenye mechi ya ngao ya jamii ambayo inaashiria kufunguliwa kwa ligi. Lakini pia kati ya tarehe 19 na 20 pia nao pia wanatakiwa kwenda kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo unaona kwamba kama ni mechi za kimataifa wote wanazo. Kwa hiyo hapa bodi ya ligi wao ndio ambao wanawekwa kwenye mtego kwamba waahirishe mechi ili waanze tena ligi kwa maneno mengi, au wakomae na ratiba ambayo walikuwa wameitoa hapo awali ili mambo yaweze kusonga zaidi na zaidi. Kipi ambacho kitatokea? Tusubiri tuone ni kipi bodi ya ligi wataamua, kipi Simba wataamua, na mwisho siku ni kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu wa Tanzania ambao kwa hivi sasa unakuwa kwa kasi sana.